Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Maagano yameonekana ndio chanzo cha kanisa, cha wanadamu chini ya jua kutembea kwenye dhambi. Kwa watu wa Mungu, kuna maagano ya aina nyingi sana yaliyofanywa na wazazi wa kwetu, wa kwako, wa kwangu, toka kizazi kilikotoka. Kwa kuna maagano ambayo ndio chanzo yanayokusumbua ni kwamba yaliingiwa hasa wakati unazaliwa. Kwa tutaangalia sana maagano kwamba 99% maagano yanayokusumbua wewe ni yale ambayo yaliingiwa na wazazi wako wakati unazaliwa. Kwa nini inasema walikupata pateje? Kwa njia gani? Kwa namna gani? Kwa mipango gani? Kwa kanuni gani? Kwa hiyo hii mifumo ndiyo chanzo cha matatizo ambayo wanadamu tunapitia chini ya jua. Lakini agano lililo kubwa ambalo linakuwa ni chanzo ambalo linaingiwa wakati unazaliwa ni lile agano la kitovu chako. Kitovu ni muunganiko, ni muunganiko. Ndio maana ukiwa tumboni mwa mama, maisha ya miezi 9 yote mtoto unaishi kwa kupitia kitovu. Kwa hiyo mama kama amebeba ujauzito ni mlevi, na we mtoto unakuwa unakunywa. Haiwezekani chakula anachokula mama we ule, ila akinywa pombe wewe usinywe. Kwa hiyo inaonekana hiki kitovu ndo chanzo kikuu duniani cha asili ya kuleta matatizo katika maagano ya makabila au koo ambayo wanadamu wanatoka. Lakini hiki kitovu mara nyingi kinabeba damu. Kwa maagano yaliyo mengi, watu wa Mungu, chini ya jua, kutoka kwenye makabila au koo, asili yake yanaambatana na damu. Kwa hiyo ni namna gani tunaangalia damu ina nafasi katika agano lolote lile. Kwa hiyo katika utafiti uliofanyika kisayansi watu wameongelea sana hivyo vitu, lakini haya yote chanzo chake ni kwenye ulimwengu wa roho. Tujiulize watu wa Mungu, kila mtoto anapozaliwa kwenye ukoo wote, kwa mama yote, kitovu anapeleka wapi? Na wanang'ang'ania cha nini? Na agano lingine ni nywele. Nywele wanapeleka wapi? Wanang'ang'ana kwa ajili ya nini? Kwa hiyo imeonekana kitovu cha kwako wewe na nywele zako za utoto wako ulivyotoka kuzaliwa ni chanzo cha haya unaoyapitia leo hii. Tuko hapo, wengine hawajai hata kuoje kwa wazazi wao, kitovu waliweka wapi wazazi? Nywele walipeleka wapi? Kwa jaribu siku nyingine uulize kitovu chako wakati unazaliwa na nywele zako zile za kwanza vimewekwa wapi? Uliza. Uliza. Kwa katika maisha ya mwanadamu chini ya jua, kufaulu au kutofanikiwa kunalingana au kunatokana na nywele na kitovu vilivyoambatana na damu. Hivi wakati unazaliwa vilifanywa ibada ya namna gani?
Asili yako. Yapo maagano ya aina nyingi, lakini agano la damu ni agano lenye nguvu. Damu. Wiki iliyopita nimejaribu sana kufundisha kuhusu damu. Ndio maana naye Mungu tuliona kabisa ili aweze kurejesha mahusiano yake yeye Mungu na mwanadamu, naye alimwaga nini? Damu. Manake hata wewe unapotaka kurejesha mahusiano yako wewe na Mungu leo hii, ili uingie kwenye uokovu, lazima ukutane na damu. Kwa ufupi, sadaka. Hiyo sadaka iwe na matunda, iwe na matokeo ya kuleta nini? Damu. Yapo maagano ya aina nyingi, lakini agano la damu ni agano lenye nguvu, kwa sababu damu, watu wa Mungu, ina sauti. Msifikiri kwa nini damu inatumika sana kwenye maagano na ibada za kila aina. Manake maisha yote ya mwanadamu katika ibada yoyote katika hizi falme mbili, damu ni muhimu. Uzuri tu sisi Mungu amerahisisha. Damu aliyoipata kwa mwanaye ndiyo damu ambayo mpaka sasa tunatakiwa tuitumie kwa ajili ya kufanyia ibada. Niwape siri. Unajua hapa tunapoimba gusa gusa, mimi mwenzenu nikageuka nikakuta damu inamwagika hapa, haijai kutokea. Nawaambia kweli.
Amen, amen.
Sasa siku moja na wewe uone. Unasikia? Si nikageukia hapa bwana. Mungu akaambia angalia bwana. Kristo aliyerejea, naona tu damu zinatiririka. Naona zinatiririka. Si kwa macho haya ya huu mwili. Nawaambia kweli. Nawaambia kweli. Ndio maana mara nyingi wanawaambia hebu jaribuni sana kuwa serious tunapokuwa kwenye ibada. Tulipokuwa tunaabudu hapa hii gusa, kulikuwa na nguvu moja ambayo acha. Kama kweli ulijiungamanisha katika roho na kweli, leo ilikuwa ni siku maalum ya kuona vitu katika ulimwengu hapa. Lakini watu mwingine anamchungulia mtume, mwingine anafanya nini? Omba wewe zama. Gharama inatumika, watu wa Mungu, mnasikia? Kristo amerejea. Kwa shetani hataki kabisa kuona watu wanakuwa huru, kwa sababu uhuru upo. Kwa yapo maagano ya aina nyingi, lakini agano la damu ni agano lenye nguvu. Ni kwa sababu damu ina sauti, inanena. Damu ina uhai, watu wa Mungu. Damu hii unayoiona inatoa laana. Kwa hiyo wenzetu wanaochinja wanyama, kama nilivyowafundisha wiki iliyopita, kwamba katika uhai wa mwanadamu au wanyama, jamii nyingi zinafanya ibada zikitaka ile damu. Ni kwa ajili ya nini? Nimekwambia hii damu siku zote ina sauti. Unaiamuru damu. Kwa damu ya Yesu ambaye ni Kristo, bomoa mara pale. Unaiamuru, ina uhai. Wenzetu wa upande wa pili wanasema umekengeuka, umeokoka, hutaki kufanya ibada za miungu, za mila, za ukoo.
Baba wa ukoo au baba na mama atakulani. Anaposema atakulani, maana yake kuna kitu anaenda kuchinja kwenye ile madhabahu. Pale kwenye madhabahu, kama atachukua kuku, mbuzi, kondoo, ng'ombe, anaua, anaondoa uhai wa yule mnyama, na anatamka, mtoto wangu kule mjini akapate matatizo. Na watoto wenyewe wanasema wameokoka, afu wokovu wao wenyewe hamna nguvu. Inakuwaje uliokoka wanakulani huko na kweli laana inakutokea? Inakuwaje uliokoka mtu anakesha huko, Anapika vyungu, anatambika, eti unazulika. Mimi hata ungekesha mwaka mzima. Mbona mnaniangalia? Yapo maagano ya aina nyingi, lakini agano la damu ni agano lenye nguvu, ni kwa sababu damu ina sauti. Mungu alimuuliza Kaini, damu ya ndugu yako inanililia, anaiona, inamshtaki. Manake unajua hiki Kiswahili kwenye Biblia zetu imeandikwa hivyo, inatulilia, inanililia, manake inamshtaki, inanena. Damu hiyo inanena. Ndio maana ukikuta mtu hapa anakunywa damu hivi unajisikiaje? Unajikuta ni jabali la kunywa damu tu. Anakunywa damu. Wewe unakimbia wewe. Kwa nini? Kwa maagano yaliyowekwa na wazazi wetu au babu zetu, walitumia sana muunganiko wa ibada za hii damu. Na hii damu ilinena, ndio maana leo hii tuna laana zilizo nyingi. Lakini hii damu mnayoiona, Mungu aliitumia damu ya mwanae kwa ajili ya kutukomboa sisi. Leo inanena mema. Hakuna magonjwa, hakuna shida, watu wanaenda kuturoga, hawatupati, hawatuoni. Haleluya. Tumefunikwa na damu ya nani? Ya Kristo. Lengo na kusudi nitaka mjue na mfahamu thamani ya damu kwa mwanadamu katika ibada. Mungu pale msalabani mwanae kichwa kinatafutwa ni damu, na hiyo damu ndiyo inayotumika kwa Mungu wa miungu. Lakini wenzetu bado wanaendelea kuchinja. Ndio maana wale wenzetu wa upande wa pili walipata maarifa makubwa sana. Kila siku wao wanachinja. Kila siku wanapokea nini? Damu. Kila siku. Mwenzangu na mimi ya wale. Thamani ya damu. Hawa jiulize, hii Tanzania mabucha yako mangapi? Au tufanye mkoa wa Njombe. Bucha, tuanze haya machinjio yako mangapi? Kwa siku ng'ombe hata 100 au 50 au 20 30 zinaangushwa. Wilaya hii tuna wilaya 100 na ngapi? Kila siku ibada hiyo. Nyie akili yenu hivyo mbovu kanisa, basi tutatakasa. Wewe takasa. Cha kutakasia chenyewe huna. Hiyo damu yenyewe huiamini ya kutakasia. Maana yake hapo ni vita, jino kwa jino, damu kwa damu. Wao wakileta damu zao za wanyama, sisi tunaleta damu ya nani? Kwa hiyo damu kwa damu ndio ushindi. Kwa hiyo bila damu hakuna nini? Kuna siku mtanielewa. Waebrania 12:24. Kuna siku mtanielewa. Waebrania 12:24.
12:24. Shetani angejua wala singeruhusu Yesu apelekwe pale msalabani. Yeye hakujua kwamba Mungu alikuwa anavizia damu pale msalabani. Yesu baada ya kusema sasa imekwisha, ndipo shetani anastuka. Sasa imekwisha. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kumbukeni watu wa Mungu, tunaongelea ibada zenye maagano zinazobeba na kuwakilisha damu. Nimewaambia kwamba damu ina sauti, inasikia. Damu ina uhai, na hii damu inatoa laana. Unatamkia. Kuzimu katika vitu wanavyoviogopa ni pale utakapotumia damu ya Yesu. Lakini makanisa mengi wala hayana hata muda kutumia damu. Utasikia kwa jina. Haya kanisa lengi watumishi wanapenda sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara popote penye kazi kama niliyotuma nayo mimi, lazima utumie damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Haleluya. Hakuna ufalme utakaogoma. Inanena, ina haki. Ndio maana kunena mema ni ya haki. Abili damu kaingia tu na ndugu, yaani maana yake uhai wake uliondolewa pasipo dhambi, alionewa kwa ufupi. Yesu aliteswa, Wayahudi wakamuua pale msalabani kwa kumuonea tu. Ndio maana damu yake ni ya haki, hana hila. Kuliko ile ya Abili. Damu ina sauti, inanena. Nishawaambia hii madhabahu imewekewa wakfu kwa damu ya Yesu ambaye ni Kristo. Kwa hiyo silaha pekee tunaitumia mara hapa kuangamiza kuzimu, miungu, wachawi ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Yesu alitolewa kama sadaka, lakini lengo na kusudi kubwa la Mungu damu. Kwa hiyo hata wewe ili sadaka yako iwe na matokeo, lazima ipambane, lazima ijiungamanishe na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hicho ndicho adui au shetani anaogopa. Hiyo ni kanuni na ni mfumo wa ibada, ila ni mabadiliko tu kwamba agano jipya hatuchinji. Ni kwa nini? Kuna damu isiyo expire. Lakini wenzetu bado wanachinja. Nimewaambia wilaya moja tu, bucha ziko ngapi? Fanya biashara moja labda kwa siku anachinja ng'ombe watatu. Haya, wafanya biashara wako 10. Tuna wilaya 100 na ibada inafanyika.
Makafara anatolewa barabarani, ajali, gari moja la abiria wako 60 na lingine linaungua hapo, kila kitu, hamna kitu. Kinachotafutwa ni damu. Ningependa tu kwamba tujue kwamba sisi sadaka yetu lazima iambatane na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Yapo maagano ya damu yanayoambatana na sadaka kwa ajili ya ibada ya mizimu. Kwa hayo unaopitia mtu wa Mungu, watu walienda kwa waganga wakatoa sadaka ya ng'ombe. Lengo kubwa kusudi ni ile damu ya yule mnyama ili uweze kufungwa wewe. Imenena umaskini kwako. Kumbukeni kwamba pale Lupembe barazani, ibada ya kwanza manake walichinja. Asingeanzisha ibada karne ya kwanza mara pale ya sware bila kuchinjiwa damu. Kanisa amka. Yapo maagano ya damu yanayoambatana na sadaka kwa ajili ya ibada za mizimu. Kwa waganga huko watu, lete tutambike, lete ng'ombe, lete mbuzi, lete kuku. Utu tukuku ndio tumejaa watu. Mko hapa mmetoa watu ngapi? Ah, mnaona aibu ni. Eti mnaona aibu ni. Hamtaki kumzalilisha shetani. Na tuganga ganga twenu twenye tudogo. Kamganga kanasema lete kuku. Kakuku. Au unataka kushindana biashara? Aligia nikilima sivuni, kamganga kako kalete kakuku. Mimi napenda sana mfano ya yule mwimbaji wenu anasema sijui waganga jeuri wanasema usilete kuku, kwa nini anasema lete matembele? Unajua nyinyi kanisa wajinga sana. Na mnanunua na tu kanda sasa. Unaendelea kusikiliza maana yake ujinga unaendelea kupandwa wapi kwenye ufahamu. Na mchungaji wake akaiwekea mkono ile CD. Maana anaafiki ujinga. Unataka kuuza CD kwa kwenda kwa mganga sio kuku. Wewe biashara wewe. Gharama. Mungu alitoa gharama ya mwana wake wa pekee, lengo na kusudi damu. Kuna miaka Wakinga walisema, we bora tu mimi mmoja leo wengine bwana. Yalikuwa ndio maisha yao Wakinga. Kwa kama na watoto watano, anamtoa mmoja ili apate damu kwa mganga wake, anatolewa kafara, alee wengine. Wewe unapeleka kakuku. Tusipoyasema haya hamtatoka. Na yasema kwa sababu msimu nimeingia kwenye vita. Manake maandalio ya ibada nilionayo mimi, lazima damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kweli isimame ipasavyo, ndipo tutakuwa washindi. Haleluya. Manake sadaka zinazouma, unaanza kuangalia chini. Utahudhuria hapa mpaka pa mwisho. Utahudhuria hapa mpaka pa mwisho. Usiku nikawa nimeona umenunua pikipiki bwana. Tuwe pikipiki wa mabinti tu siku hizi naona tumejajaa mjini tu siku hizi. Naona umenunua kamoja, umepakia na mahalo, lakini ukakumbuka ngoja nikatoe sadaka madhabahuni. Ndio nakwambia Mungu alikuwa ananionyesha katika safari yako ya kuja hapa. Alikuwa ananionyesha. Kwa Kuvuka ni ule moyo wa sadaka. Ile sadaka lazima ikakutane na damu, gharama. Ili tujifunze gharama iko wapi kwenye kanisa. Kumbuka huyu Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa pekee, alitolewa sadaka kwa ajili yako wewe. Maana yake ili upate, ili uweze kuvuka, lazima utoe, kuwe na gharama. Mfumo wa watu wengi unayumba kutokana na maagano ya damu. Wenzetu kila anachotaka kunena lazima achinje. Tunajifunza kwa Musa. Nabii Musa alifanya hizo ibada. Musa kila anapotoka mlimani, anapoongea na Mungu, kila anaposhuka kwa watu wake, lazima achinje. Wenzetu wa upande wa pili na swale wao, wiki alipiti lazima achinje. Silete masiara hii. Kwa mifumo mingi ya maisha ya watu waliokoka imeharibiwa na ili agano la damu. Maisha yameyumba watu. Mtu amekwenda kwa mganga, hata kama ni haka kakuku. Unajua kale kakuku, yule kuku kwa mganga, mganga jeuri sana. Yaani anakata kakucha. Kwako wewe mwenyewe unakula dagaa kila siku. Kwanza hata dagaa bora matembele hayo hayo. Ila akikwambia mmeo ili arudi nyumbani, lete kuku, we hata watano unabeba. Kuna jamaa wangu mmoja alisema alienda kwa mganga, yule mganga akamwambia wapeleke kuku kwa wiki, maana yake kuku 7. Kwa utakaa hapo kila siku unamnyonyoa mmoja mmoja. Lakini ukikaa nyumbani kwako na uwezo kila wiki wewe kila siku unakula kuku. Kwa nini? Lengo na kusudi ni ujio wa Kristo. Kristo amekuja kututetea kwa sababu gharama ilitolewa. Na gharama mojawapo ya kututetea Kristo ni ile damu ya kwake. Na hii damu ya kwake ili tuweze kuitumia ikaleta faida, lazima tutoe sadaka zinazouma. Niliwaagiza kasikie sauti hapo, watu ndo wamefungwa je kutokea. Usikia sauti unasikia hii sauti itakuwa sio ya Mungu. Ka hela yote hii. Gharama. Gharama. Lakini hiyo gharama si kubwa. Gharama tulionayo sisi tunatakiwa tuandae mioyo yenye utayari wa kupokea sauti ya Mungu. Ndio kesi. Gharama ulionayo wewe ni moyo wako kuweka tayari kupokea sauti ya nani? Ndio kazi iliyopo kwenye kanisa. Sio kwa ajili ya kutoa. Kutoa sio gharama, kupokea kile unachoambiwa ukifanye. Mfumo wa maisha ya watu wengi unayumba kutokana na maagano ya damu. Ukitaka maisha yako sasa yabadilike, ni lazima ufahamu sana historia ya ukoo kwako. Rudi, uliza babako alitoka wapi na alikotoka ibada zao zilikuwaje. Maagano yaliyowekwa na wazazi wetu au babu zetu ni chanzo cha kuharibiwa kwa maisha ambayo sasa unapitia. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Wala usilaumu. Wewe ukiona adui amekuingia, kuna lango linalohusu kwenu. Lazima kuna ndugu yako tu amehusika. Lazima. Na kama hajahusika moja kwa moja, huyo ndugu yako ana lango, ana asili ya mambo ya waganga.
Mungu ametukataza sana matumizi ya damu ovyo, kwa sababu damu ina uhai, ina sauti. Tunakuona unakunywa damu hivi tunavyonaje? Kwa nini? Eti. Kwa nini huwa tunastuka? Kwani cha ajabu ni nini? Damu ina tofauti na soda eti? Kwa nini damu? Kwa nini? Kuna maagano yaliyofanywa na wazazi wa kwako wakati unazaliwa, ama kupitia kitovu au damu yako au nywele zako. Mtu wa Mungu anasemaje mwenzio? Mimi mwenyewe mtume sielewi. Mamangu ni marehemu, sijui alikiwekaga wapi, sijui. Sio alipeleka kwa mganga wake, sio alipeleka wapi. Sema kwa sababu mimi ukombozi wangu ni wa jumla. Unajua mimi nilikombolewa kwa ujumla. Unaelewa? Kwa mimi maadui wangu wote wakapigwa kwa pamoja, toka na toka tumboni mwa nani? Kwa mama yangu. Haleluya. Haleluya. Kumbukeni hata siku moja nakwambia mimi wakati natumwa nilikutanishwa na shetani moja kwa moja, nikapimwa kiwango kwamba nimeiva au sijaiva. Kwa hiyo nilipimwa kwa kujaribiwa dunia, nikaletewa Yezebeli ambaye ni mrembo, huyo mwanamke ajaye kutokea dunia nzima. Manake anasa za hii dunia mnayoona hii nililetewa mimi, lakini hazikuniundisha mimi imani ambayo nilikuwa nayo. Baada ya kuona vile Mungu ndipo aliposema wewe umeshinda, una uwezo wa kwenda kufanya kazi ya kwangu. Haleluya. Manake ningenunuliwa. Hii ni dunia. Hao mnaosikia Freemason wameleta sana pesa katika ulimwengu wa roho. Ibada zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, biashara inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ukikataa kwenye ulimwengu wa roho, manake kimwili haiwezi kadhihirika. Mimi hayo nimeyaishi. Ndio maana hadi leo mnaiona hii huduma ipo. Wachawi, Freemason, Illuminati, madhabahu za kila aina zimebaki zinaniangalia tu. Ni kwa sababu mimi sina tamaa na hii dunia. Nilishapimwa, nimejaribiwa, nikaletwa na Mungu mara hapa, maana yake nina uwezo wa kutomdhalilisha Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa mimi wewe ukaninunua, naomba nikwambie, wewe ukaninunua kwa gharama aina nyingine yote. Utatumwa na shetani kwa tabia ulionao chafu, kajua utaniteka mimi, huwezi. Ndio maana yake hiyo lugha. Kama mwelewi, ndio maana yake. Vipesa vyako ni vya kwako wewe bwana wewe. Mimi wala vinitishi. Kwa nini hiyo roho ilishakufa? Mimi nilishakufa nikafufuka. Nimewekewa, nimezungushiwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Haleluya. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu na maisha ni upendo. Kristo amerejea. Ni siku ya 17 mwaka wa kwanza ndani ya miaka 1000 ya kurejea kwake Kristo na shetani kukaa jela. Shetani amefungwa na amepigwa muhuri. Maana ya ule muhuri inatudhihirisha sisi kwamba ufahamu wetu umerejeshwa. Maana yake tutajua yule ni baba wa uongo. Maana yake hata akija usiku wa leo akikukuta mahala anaanza kukudanganya, sema wewe ni baba wa nini? Wewe ni baba wa nini? Linakuja tu ni baba limoja linaanza kukutongoza wewe mke wa mtu. Wewe sema ni baba wa nini? Wa uongo. Wanakujaga. Mimi naomba maarifa yenyewe hamtaki. Ukikutana nalo naenda sokoni linaanza kukusimamisha, linajifanya mimi nina hela. Wewe sema ni baba wa nini? Wa uongo.
Baba wa nini? Asikutishe. Wewe mmeo hajakununulia taji, mwambie wewe ni baba wa nini?
Wa uongo.
Baba wa nini?
Wa uongo.
Maana usio kaanza wewe. Ndoa inaharibika kisa simu. Watu wanasema amina. Kuelekea hapo. Hii ndio dunia watu wa Mungu. Ukiona na nena simu, anayena ni yule roho wa kweli wa Mungu. Anatujua. Mimi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa sasa natakiwa tuwe washindi kwa njia hiyo.
Amina.
Hatutadanganywa manake. Haleluya. Tukumbuke pale Edeni, Eva alidanganywa. Mmenielewa?
Amina.
Leo hii wewe ni Eva upo Edeni. Hakija tena jamaa mwambie wewe ni baba wa nini?
Wa uongo.
Baba wa nini?
Wa uongo.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Tusimame.